Tunafululiza moja kwa moja hadi kaunti ya Mombasa ambapo wakazi wa eneo la Bibi wa Shafi katika kaunti ya Mombasa wameelezea wasiwasi kuhusu unyakuzi wa ardhi unaotekelezwa na wastawishaji wa kibinafsi katika eneo hilo. Wakazi ambao sasa wametoa wito kwa serikali kuwasaidia wanadai kuwa licha ya amri ya mahakama ya kusitisha shughuli zozote katika ardhi hiyo, wastawishaji hao wa kibinafsi wamenyakua ardhi hiyo na hata kuchukua msikiti mmoja. Wakazi hao walibomoa nyumba zao katika eneo la Bibi wa Shafi huko Mombasa kuruhusu ujenzi wa msikiti huo, lakini hawakujua kuwa mstawishaji wa kibinafsi atachukua umiliki wa ardhi yao.
Na tumepata changamoto nyingi sana kusumbuliwa na hawa watu. Tumejaribu kila njia sisi kuweza kuweka utaratibu mzuri wa msikiti, kwa sababu msikiti si kwamba inatusaidia sisi watu wawili watu watatu. Hii inasaidia jamii ya hapa Mombasa na wageni pia, kwa sababu hapa ni kitovu cha usafiri.
Wakazi hao ambao walikuwa wamejenga msikiti wa muda kwenye ardhi hiyo wanadai kuwa mstawishaji wa kibinafsi aliingia na kuwasaidia kukarabati paa la msikiti. Hapo ndipo mstawishaji huyo alichukua operesheni zote kwenye msikiti kiasi cha kupanga kuanzisha vibanda vingine vya biashara karibu.
Bwana Hussein Mohamed ambaye yuko hapa alikuja kwa familia yetu akaomba kujenga huu msikiti. Ilikuwa ni empty space hapa, huu msikiti. Temporary structure ya makuti. Tukampatia Hussein ruksa akajenga temporary structure. Msikiti ukaendelea kwa muda nafikia kama miaka 6 hivi.
Miaka sita saba.
Miaka sita saba. Baada ya hapo hawa vijana hao jamaa ndio wakaja wakatuvamia wakakututoa kwenye msikiti.
Licha ya amri ya koti kukataza shughuli zozote kuendelezwa katika ardhi hiyo, wakazi sasa wanaomba serikali iingilie kati swala hilo.
Tumejaribu kwenda kwa OCS na ile oda na ameshindwa kutusaidia. Tumefika paka kwa OCPD. Mazungumzo ni hayo hayo, tunazungushwa na oda iko tayari. Ni kwamba wao ni lazima hapa mahali wasije na wasije kuleta interfere, na mpaka dakika hii wako ndani ya msikiti na wao ndio wanaoperate msikiti.